Bwana, katika maneno ambayo huyu bibie Rita aliyatumia kumsema ZUCHU, mojawapo bwana ni kwamba limewakera watu ambao ni wa dini ya Kikristo, maana kuna vitu hapa ambavyo ameviandika katika waraka ambao ameuandika bwana, ni kwamba vilikuwa vinaonekana kama vile amevuka mipaka, maana amembatiza ZUCHU jina jipya, anamuita Yesu, kwa sababu ZUCHU huwa anamsamehe sana Diamond. Basi moja kwa moja hapa bwana wanasema kwamba huyu ZUCHU amemuita, sorry, huyu Rita amemuita ZUCHU Yesu kwa sababu ni msamehe dhambi za watu. Umeona bwana, huyu Rita aliandika hivi: Bwana unaye, unatamba naye, ila kumtuliza ndo huwezi na huto ukaya uweze maisha yako yote, hata uungane na Bi Kitufe wako. Na hata ukizikiri bila nguo utaishia kujiliwaza na misamaha ya bure. Uzuri Bwana hana baya, hajawahi kukataa utamu kirahisi rahisi, na usumbufu uache. Simu za kupiga usiku wewe usiolala unenepe, kujifanya unajua sana mahaba ya kupiga piga simu za kipumba, za kusumbua watu kwenye starehe zao. Uzuri Bwana mwenyewe pia simu alikuwa anazifunika, sio shida zake. Muda mwingine alikuwa ananiambia mkatie huyo, kwa sababu anajua kabisa kwamba akirudi kwako anaomba ombi moja tu, dada umeloa. Dada nguo ya ndani ishaloa, ushamsamehe wewe, ushamsamehe Bwana Yesu. Jina lako jipya Bwana Yesu, msamehe dhambi za watu. So hili neno aliloliandika hapa kwa herufi kubwa, jina lako jipya Bwana Yesu, msamehe dhambi za watu. Hiki ni kitu ambacho kimewakera Wakristo, baadhi ya Wakristo huko mitandaoni, ambapo hapa kuna page wamekuja wameripoti kwamba Rita ambatiza ZUCHU jina jipya, amuita Bwana Yesu msamehe dhambi za watu. Hapo akaendelea hapa kuelezea kwamba mchepuko wa msanii Diamond Platnumz Miss Rita amembatiza msanii ZUCHU jina jipya na kumuita Bwana Yesu msamehe dhambi za watu, baada ya ZUCHU kuonekana kumsamehe Diamond kila anapopigwa matukio. Kutoka katika jina la King'ang'a sasa ni Bwana Yesu. Sasa ngoja nikusomee comment ambazo ndivyo watu wamekuja sasa kurespond kuhusiana na hii issue. Kwa mtu hapa anaitwa Twilu amesema kwamba, na huyu Twilu anasema kwamba bwana, kiukweli wajibizane, ila kwenye ujinga wao wamtoe Bwana Yesu. Haikufaa kabisa kwenye hii issue na wala hausiki. Kwa mtu amesema kwamba bwana, huyu Rita kumbe ana matatizo, anawashwa huyu. Jina la Yesu kwenye huu upumbavu asiliweke tena, tena akome. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu Rita bwana naye pia akili hana, jina kama hili imekuwaje amekuja kuweka kwenye upuuzi wake. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Colin anasema kwamba bwana, hakika dunia inakoelekea, yani Rita kweli ni Mkristo, alafu anawezaje kuchezea jina la Yesu hivi na watu wanaona sawa hivi? Hili swala ni sawa kweli? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ila kuna watu kiukweli wana masihara sana na imani za watu. Sasa hapo Yesu amefuata nini? Kwamba kakosa majina yote amemuita hivyo kweli? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hapo amekosea. Wanasema kwamba imeandikwa usilitaje bure jina la Bwana wako, sio kuita, sio kumuita kila mtu Yesu. Umeona? So kwa kifupi ni kwamba watu wamereact hivyo, hawajapenda kitendo cha bibie Rita kumuita ZUCHU Yesu kwa sababu ni kama vile amekashifu dini. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema kuhusiana na hili, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.